Mabadiliko ni Wizara ya Afya. Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa mawaziri kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kuwa waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia amemteua Bwana Hamad Yusuf Masauni kuwa naibu waziri, kuwa waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, alikuwa naibu waziri Wizara ya Fedha. Pia amemteua Dr. Pindi Chana kuwa waziri Ofisi ya Waziri Mkuu atakayeshughulikia masuala ya sera, bunge na uratibu. Amemteua Dr. Angeline Mabula ambaye alikuwa naibu waziri Wizara ya Ardhi kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pia amemteua Bwana Hussein Bashe ambaye alikuwa naibu waziri wa Kilimo kuwa waziri wa Kilimo. Pia Mheshimiwa Rais amewateua manaibu waziri watano. Amemteua ndugu Anthony Peter Mavunde kuwa naibu waziri wa Kilimo. Amemteua ndugu Jumanne Abdallah Sagini kuwa naibu waziri mambo ya ndani. Amemteua Dr. Lemomo Ole Kiruswa kuwa naibu waziri Wizara ya Madini, na amemteua Bwana Ridhiwani Kikwete kuwa naibu waziri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na amemteua pia Bwana Atupele Fred Mwakibete kuwa naibu waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi upande wa sekta ya uchukuzi. Pia Mheshimiwa Rais amewabadilisha mawaziri kadhaa, mawaziri 9 kutoka wizara walizokuwa wakihudumia kwenda wizara zingine. Amembadilisha Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye alikuwa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, amemhamishia Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora. Pia amemhamisha Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, alikuwa ofisi ya Rais TAMISEMI, amemhamishia Wizara ya Afya. Amemhamisha pia Mheshimiwa George Simbachawene, alikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani, amemhamishia Wizara ya Katiba na Sheria. Pia amemhamisha Profesa Joyce Ndalichako kutoka Wizara ya Elimu, amehamia kuwa waziri wa Nchi, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Ofisi ya Waziri Mkuu. Pia amemhamisha Bwana Innocent Elo Bashungwa, alikuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sasa atahamia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Pia amemhamisha Profesa Adolf Mkenda ambaye alikuwa Wizara ya Kilimo, amehamishiwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Pia amemhamisha Dr. Dorothy Gwajima ambaye alikuwa na Wizara ya Afya, sasa ataenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum. Pia Rais amemhamisha Bwana Mohamed Omar Mchengerwa ambaye alikuwa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, amehamishiwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pia amemhamisha Dr. Ashatu Kijaji, alikuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na TEHA, Teknolojia ya Habari, amehamia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Rais pia amewahamisha vituo manaibu waziri watatu. Bwana Khamis Khamis ambaye alikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani amehamishiwa Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Hamad Chande alikuwa Ofisi ya Makamu wa Rais, amehamishiwa Wizara ya Fedha na Mipango kama naibu waziri. Na Bi Mwanaidi Khamis ambaye alikuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii kuwa naibu waziri Wizara ya Afya, kuwa naibu waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hiyo mabadiliko hayo, kufuatia mabadiliko hayo, baraza la mawaziri sasa litakuwa kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais Ikulu, Captain mstaafu George Huruma Mkuchika atakuwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais, kazi maalum. Management ya utumishi wa umma na utawala bora atakuwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi, anasaidiwa na Douglas Ndejembi, naibu waziri wa nchi. Tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI atakuwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa kama waziri wa nchi, atasaidiwa na Mheshimiwa David Silinde, naibu waziri upande wa elimu, na atasaidiwa na Dr. Festo Dugange, naibu waziri upande wa afya. Ofisi ya makamu wa rais, Mheshimiwa Suleiman Jafo atakuwa waziri wa nchi na Bwana Hamis Hamisi atakuwa naibu waziri. Ofisi ya waziri mkuu, sera bunge, upande wa sera bunge na uratibu, Dr. Pindi Chana atakuwa waziri wa nchi na Bi Umi Nderiananga atakuwa naibu waziri. Upande wa sekta ya kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu atakuwa Profesa Joyce Ndalichako kama nilivyosema hapo awali kama waziri wa nchi, na Bwana Patrobas Katambi atakuwa naibu waziri. Wizara ya Fedha, Dr. Mwigulu Madelu atakuwa waziri na Bwana Hamad Chande atakuwa naibu waziri. Wizara ya Ulinzi, Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax waziri. Wizara ya Mambo ya Ndani, Mhandisi Hamad Masauni atakuwa waziri na akisaidiwa na Bwana Jumanne Sagini naibu waziri. Wizara ya Sheria na Katiba, Bwana George Simbachawene atakuwa waziri na Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda atakuwa naibu waziri. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula atakuwa waziri na naibu wake atakuwa Balozi Mbaruk N. Mbaruk naibu waziri. Wizara ya Kilimo atakuwa Mheshimiwa Hussein Bashe waziri na Mheshimiwa Anton Peter Mavunde atakuwa naibu waziri. Wizara ya Mifugo na Uvuvi atakuwa Mheshimiwa Mashimba Ndaki waziri akisaidiwa na Mheshimiwa Abdallah Ulega naibu waziri. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi atakuwa Dr. Angelina Mabula waziri na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete akiwa naibu waziri. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro atakuwa waziri na Mheshimiwa Mary F. Masanja atakuwa naibu waziri. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa January Makamba waziri na Mheshimiwa Steven Byabato atakuwa naibu waziri. Wizara ya Madini, Mheshimiwa Doto Biteko waziri na Mheshimiwa Lemomo Ole Kiruswa atakuwa naibu waziri. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Profesa Makame Mbarawa atakuwa waziri. Naibu waziri upande wa uchukuzi atakuwa Bwana Atupele Mwakibete na naibu waziri upande wa ujenzi atakuwa Mhandisi Godfrey Kasekenya. Upande wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji atakuwa waziri na Mheshimiwa Exaud S. Kigahe atakuwa naibu waziri wa wizara husika. Wizara ya Afya, Bi Ummy Mwalimu atakuwa waziri na Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel atakuwa naibu waziri. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda waziri, Omar J. Kipanga atakuwa naibu waziri. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima atakuwa waziri. Bi Mwanaidi Hamisi atakuwa naibu waziri. Wizara ya Maji, Bwana Juma Aweso atabaki kuwa waziri na Engineer Mary Prisca Mahundi atakuwa naibu waziri. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mohamed Omar Mchengerwa waziri, na Mheshimiwa Pauline Gekul ataendelea kuwa naibu waziri kwenye wizara husika. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye atakuwa waziri na Engineer Kundo A. Matthew ataendelea kuwa naibu waziri kwenye wizara husika. Pia Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko kwenye nafasi za makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Francis Michael Aliyekuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Amemteua Bwana Adolf Ndunguru, naibu katibu mkuu Sera, Wizara ya Fedha kuwa katibu mkuu Wizara ya Madini. Pia amemteua Profesa Jamal Katundu, naibu katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu na kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Pia amemteua Dr. Jim J. Yonas, naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais pia amemteua Balozi Mhandisi Aisha S. Amur aliyekuwa balozi Kuwait kuwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi upande wa sekta ya ujenzi. Amemteua pia Profesa Eliamani M. Sedoyeka